Time.
Cha msingi cha kuzingatia ni mtu yule ambaye kwa mwenendo wake, kwa maarifa yake na kwa vipaji vyake katika mazingira ya namna nyingi anaweza kujihakikishia kupata riziki, kwamba iwe ni wakati wa kiangazi, iwe ni wakati wa masika, basi anaweza huyu, kwa sababu ana maarifa mengi, ana wakati mwingine watu wanaongelea habari ya connections, basi yeye mwenyewe ana uwezo wa kutumia fursa nyingi zilizopo katika kuhakikisha kwamba anaweza kujitegemeza yeye na mwenzake na hatimaye familia kwa shughuli mbalimbali ambazo anaweza kuzifanya. Unaweza ukawa na mtu ambaye ana kipato kikubwa leo, lakini ni mtu ambaye anachagua sana kazi, kwamba kazi anayoifanya leo ikiingia mgogoro, basi ndio kusema kwamba mnaingia katika wimbi la umaskini kwa namna endelevu. Kwa hiyo unapoangalia kipato uone kwamba kwa mtu mwenyewe hiki kipato kinaweza kuwa ni jambo endelevu au sio jambo endelevu. Kuna vipindi ambavyo unaona taaluma fulani basi inakosa soko kwenye soko la ajira, kwa watu wanakuwa wameelimika lakini hawana namna ya kuweza kuweka elimu yao na maarifa yao katika kujipatia riziki, na pengine kwa taaluma hiyo kujiajiri ni linaweza likawa labda jambo gumu. Basi cha msingi cha kuzingatia sana ni mtu ambaye katika mazingira tofauti bado anaweza kuona njia za kujipatia riziki.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi.